Show, a life-changing show by the name How God Did It For Me, which was created and produced by our Father in the Lord, Prophet M.K. Lazarus. It is a program where many lives have been touched, many lives have been changed. We've seen the fruits, and you viewer, you are not left out. And that's why we are here to share some of the experience that people have or had when they met man of God, Prophet M.K. Lazarus. So viewers, as we begin this program, you are welcome. Please tune in. You can comment. You can share. Remember, distance is not a barrier. I'm not alone. I am with my host.
Amen. It is true. God is together with us. And He has been doing great things from this particular program, How God Did It For Me. Our viewers, stay connected, remain in faith, and realize how God is doing great things in this particular place. And I want to assure you that your life will never be the same again in Jesus' name.
Yes, viewers. Today we also have our guests, but before we call them out, I want us to watch from the screens of our television and see what happened when one of our guests came here, the problem he had, and right now we want to see what happened after prayer. So watch your screens and see what happened.
What happened? Kulifanyika nini?
Nilianguka na pikipiki.
Ulianguka na pikipiki?
Yes.
When? Lini?
Ilikuwa 22 December.
Unaweza toa hii kitu. You are the Lord. Let your name be glorified. Mighty name of Jesus, be healed.
We are coming to you live and direct from the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty. Watch your screens. We are coming to you live and direct from the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty. Continue to pray. Our viewers, connect yourself by way of faith. We are coming to you live and direct from the Synagogue Kenya Church, the Arena of Liberty. Watch your screens. You can see the man exercising himself under the instructions of the servant of God. Put your hands better for Jesus.
Don't be afraid, you are healed.
The man came in walking with a clutch, but as you can see, he is now walking all by himself to God's glory. Celebrate the name of Jesus.
Kuja. Give us a sit here. So usiogope chochote, Yesu anasema umepona sawa.
Continue to pray. Our viewers, you can check the screens of the medium you're using to watch us for your own healing and deliverance in Jesus' mighty
Indeed, that is the doing of the Lord. The Bible says in the first letter of John 3 verse 8b, for this reason, Jesus was manifested to destroy the works of the enemy. And that particular clip we have seen, it is talking about the finished work of Jesus on the cross of Calvary. Our brother came here with a fractured leg, and after prayer, after many struggles and turmoils, we have seen deliverance. And as we talk, our brother is completely healed. He is in the house. You hear how God did it for him. Remember, this is your program, How God Did It For Me, in Jesus' mighty name.
Yes, indeed, our brother is here tonight to share his life experience. And I believe someone somewhere he's watching, he's listening, and maybe he is in a condition like our brother or even worse condition. But one thing I know, in the book of Psalms 107 verse 20, God sent his word to come and heal us. Indeed, as we witness from the screens, indeed our brother is here to testify how God did it for him, healed him, and now he's good. Karibu sana brother, tuambie jina lako, umetoka wapi na ulijuaje Synagogue Kenya?
Okay, kwa majina naitwa Robert Mutinda Masila. I'm a born again. Na kanisa ya Synagogue Church nilijua through my wife. Na wakati niliingia kwa hii kanisa, nilikuja nikiwa nimevunjika mguu, na hiyo mguu ilikuwa imeenda to an extent inataka kuoza, so ilikuwa inatoa harufu, ilikuwa inauma sana, ilikuwa nimekaa muda mrefu, ilikuwa inapona. So siku moja tukiongea na my wife akaniambia nichukue hatua ya kuja kwa hii kanisa, naweza nikakuja nikaombewa na nipone. Sikukataa, niliweza kuchukua hatua, nikakuja, tukaomba na mtumishi wa Mungu Prophet, na tangu siku hiyo mambo niliona imeanza kuchange. Mguu ilikuwa inataka kuoza, ikaanza uchungu, ikaanza kupona polepole. Alinipatia living water, na hiyo living water ndio nilikuwa natumia kila nikimaliza kuomba na nikienda kulala, naenda na spray. Ikaendelea polepole, ikaanza kupona.
Hebu tueleze baada ya kabla hujakuja hapa kanisani, what happened? Ni ajali ulipata, what happened uweze kuumia mguu?
Kweli nilikuwa nimetoka kazi sehemu zinaitwa Yatta. Yatta iko sehemu za Matuu. Nilikuwa nafanya kazi mahali kunaitwa Katangi Ikombe Ward. Nilikuwa natembea na pikipiki yangu. So wakati nilikuwa kwa barabara, niliweza kupatana na mwenzangu, ni kama alikuwa mlevi, na mimi sikuwa najua. Sasa nikaona badala nimalize, mimi nikajitupa kwa msituni. Hapo nilienda ikanilalia na ikanivunja mguu. Ilikuwa kitu kama saa 3 usiku. Niling'ang'ana, mahali kwa naishi ni mbali, kaenda mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, kalala mpaka asubuhi, mguu ikiwa inauma.
Asubuhi ndio niliamka nikaenda OC hapo Matuu. Nikaenda nikakutana na daktari, ikapigwa x-ray, ikapatikana mguu imevunjika, wakaniweka plaster na wakanirelease, wakaniambia niendelee na matibabu, nikaenda nyumbani.
Okay, now hebu tueleze maisha yako kabla hujakuja kupata ajali ya pikipiki ukavunjika mguu, maisha yako yalikuwa namna gani?
Mimi kusema ukweli sitaki nidanganye kwa sababu mimi maisha yangu imekuwa na shida sana na changamoto mingi sana. Mpaka mimi mwenyewe ilifika mahali nikaona ni kama nimekosea Mungu. Lakini wakati nilikuja kwa hii kanisa naona mambo yangu imeanza kuchange. Nimekuwa na imani, nimeanza kuwa na freedom na nimeanza kuona mambo ikichange.
Hebu tueleze wakati ulikuja hapa kanisani tumeona mtumishi wa Mungu kwa runinga akikuombea. Hebu tueleze baada ya kuombewa hiyo siku ni utofauti gani ulianza kusikia kwa mguu wako huo ulikuwa umevunjika na mwili wote kwa jumla?
Wakati nilikuja kwa hii kanisa nikaombewa, alinipatia ile spray ya living water. Wakati mimi nikienda kulala nilikuwa na spray hiyo spray, nasikia kitu kama hiyo mguu inakuwa moto na unasikia ni kama kitu inatoka ndani. Sasa mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza kwani inaweza kuwa ni nini ilikuwa kwa hii mguu. Lakini ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, kila nikispray nasikia ni kitu kama inatoka, inatoka. Mguu ikaendelea, ikaendelea, ikapona.
Hebu tueleze unaweza kuwa mguu ule mwingine ulinguzwa wakati huo mguu mwingine ulivunjika?
Mguu ule mwingine hukuguzwa, lakini kulingana venye nilikuwa nasikia bado ilikuwa inauma yote, miguu yote miwili ilikuwa inauma.
Continue to pray.
Lakini wakati hii moja imeanza kupona naye ingine ikapona. So sikuwa najua ni nini ilikuwa inaendelea katika maisha yangu.
Ulikuwa una spray Faith Water miguu zote mbili.
Miguu zote mbili nilikuwa na spray Faith Water.
Our viewers, connect yourself by way of faith.
Na wakati ilianza kupona, ilipona yote mbili.
Hebu tueleze wakati uliombewa na miguu katika harakati ya kuendelea kupona, hebu tueleze ni ile experience ulikuwa nayo at times ulali usiku, times huwezi kutembea. Hapo awali haungeweza kutembea, na baada ya kuombewa pengine hapo awali ungeweza kulala, na baada ya kuombewa unalala. Hebu tueleze hiyo experience.
Kwa kweli nilikuwa na maisha ngumu sana. Kwa sababu hata kulala yenyewe ulikuwa unalala kama unaumwa mpaka asubuhi. Asubuhi huwezi tembea ukaenda mahali mpaka utembee na zile crutches. Nilitembea karibu muda wa mwezi moja na kitu. Wakati nilikuja nikapatana na mtumishi wa Mungu akaniombea, ndio nilianza kusikia kama nimeanza kupona. Hata hizo crutches nikaachana nazo, ikawa tu natoka natembea polepole na mguu ikaendelea ikapona.
Okay. Na pia umetuambia kuna maji ambayo ulipewa. Unatueleza ni anointing faith water. Labda unaweza ichukua na ukaionyesha tu kwa kamera watu waweze kuelewa ile maji ambayo ulipewa na mtumishi wa Mungu.
Anointing water ndio hii, ndio nilikuwa nimepewa. Nilipewa na prophet, ndio nilikuwa natumia usiku nikilala, nikimaliza kuomba na
Okay.
spray. Hii si kitu ya kucheza nayo. Hapa niliona Mungu. Cause hii mguu ilikuwa imeanza kuoza. Na wakati nilianza kutumia hii Faith Water, mguu yangu ilianza kupona. Hata ilikuwa imeanza kunuka. Na daktari alikuwa ameniambia nikianza kusikia harufu Nijue mguu imeanza kuoza. Na kweli kulingana venye daktari alikuwa ameniambia, niliona ni ukweli. Hapo ndio nilichukua hatua ya imani nikakuja kwa hii kanisa. Na wakati nilikuja nikaombewa ikaanza kupona.
Well, viewers, watch your screen. This is the anointing water that our brother is talking about. This is the anointing faith water that he was given by man of God. Just as the doctors had told him, if that leg continue with that smelling, with that rotting, it could be amputated. But thank God of this altar, the God of our Father, Prophet MK Lazarus, using this medium of faith water, our brother used it by faith, and here he is today to tell us that indeed he got healed and his leg was not amputated. We give God all the glory. Thank you so much, our brother. Labda unaweza tuonesha tu, na labda kabla hujatuonesha huu mguu wako ambao kwa sasa tunaamini umepona, unasema maisha hapo nyuma hayakuwa maisha mazuri, kwani hapo nyuma haukuwa bado umeokoka?
Kusema ukweli sitaki nidanganye, sikuwa nimeokoka. Nimeokoka kwa hii kanisa. I'm born again, nimeokoka. Juzi nilimaliza class, nimebatizwa. Sasa hii mimi ni kiumbe kipya. Hapo awali kabla sijabatizwa, kunao mambo nilikuwa nafanya ambayo hayakuwa yanapendeza Mungu, but now vile nimebatizwa, hata mambo yenyewe imeenda. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa mimi mwenyewe saa hii najihisi kiumbe kipya. For example, mimi nilikuwa navuta sigara, hata bibi yangu hajui kama nilikuwa navuta, but niliacha wakati nilibatizwa. Tangu nitoke ubatizo, nimemaliza saa hii wiki na kitu, na hata hiyo kiu hakuna, na sisikii kama inaweza kuja.
Now, ni mke wako alikuelekeza kuja hapa kanisani ama ni wewe mwenyewe uliamua kuja hapa kanisani? Na kabla haujakuja hapa kanisani, hebu tueleze ulikuwa na options ngapi uje kanisani, uende wapi? Sababu umetuambia mguu ulikuwa umeanza kunuka na hukuwa na msaada wowote.
Kweli unajua mtu akiwa mgonjwa anakuanga anafikiria mambo mingi, na hizi attack si ya hiyo, hii attack haikuwa ya kwanza, ilikuwa ya pili, na ilikuwa imekuja imefuatana wiki moja. Ya kwanza ilikuwa nimeatakiwa nikapigwa na watu wengine, macho ikafura. Ya pili ndio hii nikakuja kuanguka na pikipiki. So nikawa ninafikiria mambo mingi sana. Hata nilikuwa nimejaribu kuulizia ulizia kwa wale waganga wanaweza kuwa wako hodari sana.
God.
Akili ingine inakuja inaniambia nimemaliza miaka kama 30 sijaenda kwa mganga, nitaenda kwa mganga sababu nimefunjika mguu ama sababu niko na matatizo. Naona hapana. Ikawa nauliza maadvice marafiki zangu, lakini kwa hayo yote mwenye alikuja akanisaidia ni bibi yangu. Manake aliniambia mimi niko na miaka 4 kwa hii kanisa na hii kanisa ni nzuri. Mimi nilikuwa napita tu hapa naona kanisa nikawa naogopa, lakini nataka kuingia lakini naogopa. Lakini wakati nilikuja nikaumia, nilijipata niko ndani.
Okay, tunashukuru Mungu kwa sababu ya muujiza huo. Tueleze sasa, wakati unasema ilifika wakati mguu wako ukaanza kunuka, inamaanisha ulikuwa umeanza kuoza.
Tueleze, wakati ulienda kwa daktari ukawamwambia, ukawaeleza kwamba mguu wako umeanza kuoza na unanuka, ulichukua, daktari alikwambia uchukue hatua gani?
Unajua daktari yangu alikuwa bado ako mbali. Kabla sijaenda kwake nilichukua hatua ya imani ya kuja kanisani. Na wakati nilikuja kanisani nikaombewa, mguu ukaanza kupona. So sijaienda kwa daktari kumwambia mguu imeanza kuoza, hata sikumwambia.
Okay. Now, kabla tujakuja kwa mke wako, hebu tueleze hii mguu ikinuka kwa nyumba ilikuwa ni harufu ya mbali, ni harufu ya karibu, ama mgeni akiwa kwa nyumba angerealize kama kuna mguu na tatizo lolote?
Inanuka mpaka mtu akiwa hapo hata kukula hawezi kula, sababu ni kitu imeoza. Na wakati imeanza kuoza inakuanga, inakuja inafika mahali inakuwa hizo mifupa haziwezi shikana, inakuwa ni kama kansa.
Okay. Wakati umesema ulikuwa na spray huo mguu usiku ukilala, unasema kuna vitu ulikuwa unasikia zinataka kutoka kwa mguu. Hebu tuambie hiyo experience ilikuwa na, ulikuwa unasikia kuumwa, hizo vitu zinakitaka kutoka, ni vitu zinaonekana ama ni vitu haziwezi kuonekana? Hebu tueleze.
Nilikuwa nasikia ni kama iko uchungu, kitu inauma kama inatoka kwa nguvu. Sasa nikawa najiuliza, kwani hii ni kuumia ya kawaida ama ni kitu yenye nilikuwa nimeruka mbaya ama ni mtu alikuwa amenifanya mambo yake? Nikawa ninajiuliza maswali mingi sana. Cause si kawaida wakati una spray mguu unaanza kusikia ni kama inauma na ni kitu kama inatoka ndani. Nikawa najiuliza maswali mengi sana.
Kabla hujaumia, umeshakuwa na hali zingine kama hizi za ajali, pengine kuumia, kuanguka na vitu kama hizo?
Nimekuwa nazo cause hii ilikuwa mara yangu ya 4 kupata accident. Accident ya kwanza nilipata 1997. Nilikuwa naendesha baiskeli nikagongana na gari. Hiyo gari ilikuwa spidi sana. Ilikuwa inapeleka mgonjwa alikuwa anaumwa Kenyatta. Na mimi nilikuwa nimetoka kazi Kapa. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi Kapa pale Nation. Tulikutana head collision. Hiyo gari ilikuja ikapiga shimo, ika lose control, ikakuja mahali niko. Sasa hapo ni Mungu alinisaidia. Wakati baiskeli yangu iligongwa mbele, niliruka kwa hiyo gari nyuma, niliruka juu kwa hiyo gari nikaenda kuanguka nyuma. Ndio nikafunjika hii meno na nikaumia mkono, lakini haikuwa imeumia sana. Nikapelekwa Kenyatta, nikapimwa, nikapatikana meno ndio imeumia tu peke yake. Sasa tukaongea na huyo mwenyewe, tukaelewana kidogo, akani refund pesa ya meno na nikamsamehe tu.
Ya pili,
Ya pili nilikuwa Machakos, nilikuwa nafanya kazi kitu kama saa 1 hivi. Nilipata kuona dereva alikuwa ananyang'anywa na mwizi akiwa amebeba chupa ya Coca-Cola akiwa ameweka kwa mfuko. Sasa wakati alikuwa anatoa ile chupa anyang'anye huyo dereva, ilikuwa kitu kama saa 3 usiku. Amnyang'anye pesa, nikashika. Nikamshika hiyo nikamshika mkono. Sasa wakati nilimshika mkono alikasirika. Kasirika, alipinduka akanipiga na hiyo chupa kichwa hapa. Ikapasuka. Damu ikatoka. Nikaenda hapo hapo hospitali, nikaadmitiwa haraka haraka, nikashonwa, nikapewa madawa, nikaenda nyumbani.
Okay, now baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu hapa kanisani, hii harufu iliisha lini na iliisha namna gani?
Hii harufu iliisha polepole polepole, vile mguu inaendelea na kupona, ikaisha kabisa, ikaisha kabisa.
Tunashukuru Mungu, uone uweza na nguvu za Mungu zilifanya kazi juu ya maisha yako. Basi tueleze aliyeketi karibu nawe, umesema ni nani?
Huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu. Tumekaa naye almost saa hii ni 21 years.
21 years in marriage.
Yes.
Asante, tushukuru Mungu. Ma'am, karibu sana, tuambie majina yako na aliyekaa karibu nawe ni nani?
Kwa majina naitwa Millicent Ndinda.
Aliyekaa karibu nawe ni nani?
Aliye kando yangu ni mume wangu.
Hebu tueleze maisha yake ya kabla hajaokoka na vile sasa alikuja akaumia na mambo imekuwa namna gani?
Kuna utofauti. Hapo mbeleni alikuwa tu mtu wa dunia. Kama ni ulevi alikuwa mlevi, yani na mtu wa hasira. Lakini tangu aombewe nimeona amebadilika sana. Mabadiliko makubwa sana.
Mnaweza kueleza moja ama mbili?
Kwa mfano, angeingia kwa nyumba atupate tumekaa siti na apite bedroom bila kutuongelesha. Lakini tangu aokoke na aingie kwa hii kanisa amekuwa na furaha, akitupata anatusalimia kama familia, tunaongea, naona upendo ndani yake.
Hebu tuelezee changamoto ambazo ulikuwa unapata kama mama wakati huu mume wako alikuwa ameumia.
Okay. Kwanza alikuwa anashinda kwa nyumba kama anaumwa siku mzima, angetoka nje. Siku moja nakumbuka aliumwa mpaka nikatoka nje nikalia akiwa kwa kitanda. Hakujua. Lakini nikatoka nje nikalilia Mungu nikamwambia, najua all things work together for good for those who believe in him. Hapo nikajua kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani yake. Alikuwa anakunywa dawa kila siku, lakini haikuwa inasikia. Sasa wakati ilifika mahali ikaanza kunuka, aliniambia kuna shida. Hata aliniambia hebu shika usikie kuna vitu zinatembea. Kuna vitu zinatembea. Nikamwambia kama kuna vitu zinatembea, wewe ndio unasikia, hata nikinguza sitasikia. Lakini vile alikuja akaombewa, mguu ilipona, hata yeye ndio alijitoa hiyo plaster na mguu iko sawa.
Amen. Tunashukuru Mungu, mguu uko sawa. Na pia ndugu yetu ametuelezea, anasema wewe ndio ulifanya akajua hapa kanisani. Ni kana kwamba ulikuwa na mzigo sana na mzee wako. Hebu tuelezee huu mzigo ambao ulikuwa nao juu ya mzee wako.
Mi kwa hii kanisa nilikuja 2020 mwezi wa 3, na vile niliingia kwa hii kanisa, kitu ya kwanza nilisikia amani kwa moyo wangu. Juu nilikuwa nimesikia nimebeba sana, lakini nikasikia kuna kitu nimetolewa kwa roho yangu. Nikaendelea na maombi kwa hii kanisa. Sikuwa nasikia kama nimebeba sana, lakini kulikuwa na uzito. Kwa sababu hata saa zingine alikuwa anakuja kitu saa 10 ya asubuhi. Lakini naambia Mungu nipe ile kuvumilia. Hakika Mungu alinipa uvumilivu, nikavumilia. Na ikafika mahali nikamwambia tukuje, akakataa. But siku ya Mungu ikafika, vile aliumia, Nikaambia Mungu sasa ni kama wakati umefika. Ndipo nilimwambia tukuja, akakubali. Ndipo sasa tuko na yeye hapa.
Kulingana na wewe hajaingia kanisani.
Hajawahi.
Wow. Na mmekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Tulioana 2002.
Okay. Mpaka kwa sasa hujai muona akienda kanisani. Lakini tangu aumie mguu ndiposa akakanyaga kanisani. Viewers, wherever place you're watching us from, maybe you are catching us for the first time. Remember, we are here on Ebenezer TV on the program, How God Did It For Me. We are here with our guests, our brother. It's a family. They are sharing the experience they had when they came to Synagogue Kenya Arena of Liberty. Our brother came here with a fractured leg, which was almost going to be amputated. But thank God of Prophet MK Lazarus, he healed him, and that's why we are here with our brother to share his testimony. And maybe before we go further, ndugu yetu, kama unaweza tu tuonesha huo mguu ambao ulikuwa umeumia na saa hii unakaa aje bila baada ya maombi. So let us watch our screens. That is the healed leg after prayers from the man of God. If you can just compare the two, watch the first one and the second one. You can see the first one, he had a bandage. He could not walk well. Sitting, he was in pains. But right now you can see our brother is twisting leg, doing everything freely, something he could not do. But right now you can see him doing. Brother, unasikia maumivu yoyote?
Kwa kweli saa hii maumivu si mingi sana, ingawaji ijapona vizuri, lakini inaendelea na kupona, lakini si kama hapo awali.
Wow, tunashukuru.
Saa hii iko sawa, naendelea na kupona kabisa.
Tunashukuru Mungu. Huo ndio uponyaji kamili. Na pia umetuambia ulibatizwa juzi.
Juzi ilikuwa tarehe 9, Sunday.
Okay, so if you can just watch the screens of our television, that is our brother being baptized by our reverends there. Our brother is gaining new life, and that is the greatest joy in heaven. So viewers, maybe you are there, you are a sinner. Make a choice. Take a stand the way our brother took a stand. Don't wait to be so pushed to the wall like our brother for you to get saved. It is so terrible when Jesus comes and we are not ready. And it is so terrible we are waiting for Jesus to push us to the wall for us to accept him. It is not fair.
Very true. With God, all things are possible. Our brother came here without hope in life. But after the prayer from the man of God, you can see he is completely healed and delivered to the glory and honor of the Lord. Our viewers, kindly continue commenting, sharing, and like this program. It is your program, How God Did It For Me. And I want to tell you, your miracle is on the way to the glory and honor of the name of Jesus. Remember, the things of God are things attained by faith. Connect with us, and I want to assure you that your life will take another turn to the glory and honor of the Lord. Now, our brother, tueleze wakati uliumia, mlikuwa mnameet aje bills zenu kama familia?
Yes. Kweli, sorry.
Bills zenu, mlikuwa mnafikia aje shughuli zenu za kila siku kuhusu bills, shule na vitu kama zile?
Okay. Unajua ukishaumia na uko kwa nyumba, hakuna vile unaweza kujimaintain. Nashukuru Mungu juu ya bibi yangu alinishika mkono. Tuseme tu ni kama yeye ndiye alikuwa tegemeo kwa hiyo nyumba. Cause kama saa hii siwezi enda kazi na niko hapo, kuna watoto.
Hata saa zingine nilikuwa nasikia nilie, lakini navumilia tu sababu hakuna otherwise utafanya. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu bibi yangu amekuwa na hiyo changamoto, amebeba mpaka wakati nimepona.
Now, hapo awali ulituambia ukija hapa kanisani haukuwa na amani kabisa. Hebu tueleze kitu kuhusu that, hiyo amani umepata kwa sasa.
Kweli nikikuja hapa kwa hii kanisa mimi sikuwa na amani. Hata kulala kwangu nilikuwa nalala na shida sana. Cause nilikuwa saa zingine naona kama nakufa, saa zingine naota kama niko Mombasa huko kwa baharini huko. Yaani nilikuwa na mpaka naota ndoto mbaya. Sasa nikafikia mahali nikauliza Mungu, kwani nini inaendelea na maisha yangu? Na wakati nilikuja kwa hii kanisa, hizo vitu niliacha kuziona.
Kwa sasa hauoti ndoto mbaya.
Nalalanga usingizi ile mpaka hata saa zingine bibi yangu anaamka ananiacha kama nimelala.
Tunashukuru Mungu uone uweza na nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Basi tumeona ulikuja kanisani unatembea na zile mikokojo, huo mkokojo ulikuwa unao na utembee vizuri. Ninaomba tu kwa heshima ya Mungu usimame, utembee kidogo, uende pale kwa kamera na urudi tena hivi, tuone vile Mungu tembea tu na maiki yako, tembea tu na maiki yako pole pole, pole pole, tembea karibu kielekea kwa kamera. Yes, our viewers, that is our brother. As you have seen when he was coming in church, this brother was in pains, but for now you can see he is walking freely. The Bible says, where the Spirit of God is, there is liberty. This is the power of God. Now, our brother, are you uko na mipango gani sasa ya kurejea kazi? Sababu kulingana na wewe unasikia sasa unaweza kufanya kazi.
Kwa saa hii bado siwezi fanya kazi cause nilikuwa nimeambiwa na daktari hii mguu hata kama itapona nimalize 4 months. Na saa hii 4 months bado haijafikia. Iko imebakisha mwezi moja. So najihisi naendelea kupona, but mwezi wa 4 ndio naweza nikarudi kazi.
Wow, tunashukuru Mungu. We are taking a very short break, and when we come back, we are coming for more details. So don't go away. Just take a glass of water, read your Bible, and we are coming soon. Okay. God is so faithful, viewers. Maybe you are in the same situation the way our brother is. Remember, the Bible says nothing is too hard and nothing is too impossible for our Lord Jesus Christ. Is it sickness? Is it disease? Take a step of faith and come and seek the face of God. Remember, when Jesus died, or when he was on the cross, he said, "It is not yet over." Why are you in pains while Jesus is here to heal you free, to deliver you free, just like our brother? Take a step of faith and come, and I know Jesus will heal you. So our brother, kuna watu wengi sana ambao wanapitia hali ya maumivu na magonjwa na wanashindwa, kama wewe Mungu alikuponya, hao wataponywa vipi? Unaweza wa advise aje?
Ile kitu naweza ni wakawa advise ni moja.
We, kama uko hapo nje na wewe ni mgonjwa na unajisikia wewe ni mgonjwa na umelemewa na ugonjwa, take time na take action, ukuje kwa mtumishi wa Mungu, ukutane na mtumishi wa Mungu Lazarus, atakuombea na utapona. Kwa hii kanisa kuna Mungu. Mimi mwenyewe hata sikuamini na macho yangu. Mpaka saa hii mambo yangu yamenyooka kabisa. Na hata huwezi kuamini. Ni ile tu hapa nje, ukiwa hapa nje unaweza sidiwa, uulize mawaidha kila mahali, uulize wengine, mwingine atakwambia hivi, mwingine akwambie hivi, lakini cha maana sana ni Mungu. Mimi sikuwa nafikiria kama nitaweza ingia kanisani siku moja, because nimekaa sana miaka karibu 25 hivi sijaingia kanisa, lakini ile changamoto nimekutana nayo hapo nje, Mungu ndio anajua. Mimi siwezi sema.
Amen, amen. Na labda nikurudishe tu nyuma kidogo. Tumeona pale kwa video uliombewa wokovu na pia ukaenda kubatizwa. Sasa unasema kwa sasa uko kanisani ndani. Na kama uko kanisani ndani, ni nini ambacho unafanya hapo kanisani? Kama mhuduma ama uko katika malengo yepi?
Saa hii nilikuwa bado nimesubiri kidogo nipone kabisa ndio nianze ile kazi yangu mtumishi wa Mungu amenipatia. Cause kuna kazi yangu yenye amenipatia, na ndio nilikuwa navumilia kidogo mguu yangu ipate nguvu kidogo ndio niendeleze hiyo kazi ya Mungu mwenye mtumishi Mungu aliniambia.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ukombozi na uponyaji wako. Na umesema kwamba unasikia sasa amani ya kipekee. Unaweza kueleza nini kuhusu hii amani?
Kwa kweli kulingana venye nilikuwa nasikia hapo mbeleni, ile amani niko nayo, kitu ya kwanza ni amani ya roho. Unajua wakati uko hapa nje unakumbana na matatizo mingi, changamoto mingi, mara hata saa zingine unafikiria uende kwa mganga, vitu kama hizo. Lakini wakati Mungu anakuita, hizo vitu zote huwanga unasahau, na hata akili yako inapinduka. Mwanzo kwanza ukishabatizwa unakuwa yani hata mambo ulikuwa unafanya hapo awali huwezi fanya, hata mwili ikikulazimisha unasikia hapana. Cause mara mingi sisi watu wenye hawajaokoka, mwili ndio inalazimisha mtu kufanya dhambi. Lakini ukishaokolewa unakuwa mtu mwingine, hata hiyo dhambi huwezi ikakukaribia.
Umesema ulikuwa unavuta sigara, pombe. Ulijaribu kuacha hizi vitu zikashindikana ama namna gani?
Nilikuwa nimejaribu kuacha mara mingi sana, tumegombana na mke wangu juu ya pombe, na ikafikia mahali ikawa hata anaweza enda kwao, anaenda kwao, anakaa, anavumilia, namuendea, namrudisha, pambana na maisha ikiwa hivyo. Lakini nashukuru Mungu sasa, cause mi saa hii mi ni mtu mwingine, si yule mtu wa kwanza.
Umesema baada ya kubatizwa hiyo kiu ya hizo vitu ilipotea kabisa.
Hiyo kiu imepotea kabisa. Hata saa hii siwezi ingia kwa club, siwezi vuta sigara. Hiyo story iliisha hivyo hivyo.
Tunashukuru Mungu pamoja nawe. Hizo ni nguvu za Mungu zinafanya kazi juu ya maisha yako.
Hata ukitaka, hata saa hii niseme nataka nivute, siwezi. Mpaka hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Sikuwa najua nini inaendelea.
Amen. Hizo ni nguvu za Mungu. Mama, hebu tueleze kwa wale wamama wanaopitia mambo mazito kama wewe, pengine wazao wao hawajaokoka, wanashindwa waanze wapi, waache ndoa, waache watoto na mzee, unaweza kuwapatia neno gani la himizo?
Yangu ni kuambia kuna Mungu na ukimwamini hata kuaibisha. Na nashukuru Mungu kwa hii kanisa, maana nilikuwa nimepitia mengi. Hivyo amesema nilikuwa nimepitia mengi kwa sababu kuna wakati ilikuwa police case. Sababu kwa hii mkono hii ni panga. Alinikata na panga, but nikavumilia, nikajua kuna siku Mungu atakuja kuingililia. Kwa hivyo kama uko pale unayapitia, umuombe Mungu. Na nashukuru kwa sababu ya madhabahu ya hapa yako na nguvu. Saa hii tuko sawa.
Tunashukuru sana mama kwa kuvumilia mzee wako, kwa kumwombea, manake ulijua Mungu si mwanadamu adanganye. So kwa wale wamama ambao mnapitia maisha magumu, take an example of our guest tonight. Yeye alivumilia, ndiposa leo hii tuna ushindi.
Amen.
Kama hangevumilia, hatungekuwa na ushindi. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Amen.
Inaweza kuwa ni mawimbi tu yanakuja, manake kama Wakristo mawimbi ni chakula chetu. Usitoroke mawimbi, lakini yatazame mawimbi ukimtazama Mungu na utakuwa mshindi. So for today, viewers, we are about to wind up our show, but before we wind up our show, we will not leave you alone. Man of God, Prophet MK Lazarus wants to pray with you. I know maybe you are sick in the body, your marriage is breaking like our gates marriage was breaking. Maybe you are jobless. Maybe you don't have hope. Maybe you are a drunkard. It doesn't matter. In fact, to God, that is nothing. Sometimes God overlooks our sins because we are his children. So as the man of God will be praying on the screen, touch the screen of your television. Place your documents. Place your hand where you are sick. Just believe, for distance is not a barrier. And I know your case will be settled tonight. So watch your screens and pray along with Prophet MK Lazarus.
Save me. I give you. My brother and my sister, I still ask you the same question. Have you established the one who supply into your life? If you have known him, stop talking about people, talk about him. Stand strong in him. Because Paul continues to say, and I have believed him, and I am persuaded that he is able to keep what I have committed to him until the day of salvation. Know your God. And two, stand still there. You will receive your salvation. You will receive your salvation. You will receive your salvation. In Jesus' name. If you believe together with me, you can say bigger amen.
Amen.
So I want to pray with you. And I know, as Moses said to the children of Israel, that the Egyptians were saying today, the sickness, the pain, the problem, the trouble, the poverty, the challenge you've been passing through, I know you will see it no more. You will see it no more.
In Jesus' name. That problem, that trouble, that sickness, that pain, that challenge you've been going through, I say you will see it no more. In the name of Jesus. But before I pray with you, my viewer, have you known your healer? Have you known the one that blessed you? Have you known the one that blesses us, heals us, delivers, keeps us? Like Paul categorically said, I know whom I have believed. Many people don't know. That's why we are running to witch doctors. That's why we are running to this and that when we are in need. Because we have not known our God. Have you known your God? Know him today. John 17, verse 3. The Bible says, this is the life eternal, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. This is life eternal. Life eternal means this is salvation. That they may know him. That they may know him. So prepare your hearts. Whenever you are listening to this message, prepare your heart as we pray in Jesus' name, that God will touch you, that God will take away your pain and the trouble you have been going through. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Say after me, say, Lord, I believe that you are the source, the giver of what I'm looking for. Say, Lord, I know that you are the giver of what I'm looking for. I choose to believe in you. Help me, Lord, to see my salvation. I will give you this prayer again, that you continue to pray even after today. Lord, remember me with your favor and visit me with your salvation. Pray this prayer this week and you see what will happen. Oh Lord, remember me with your favor and visit me with your salvation. In Jesus' name we pray. Father, in the name of Jesus, I pray for your people. Whatever is that they are looking for, receive it now in the name of Jesus. Receive it now in the name of Jesus. Receive it now in the name of Jesus. It doesn't matter where you are right now, what you are doing right now. Pray that prayer. Pray that prayer. Oh Lord, remember me with your favor. Visit me with your salvation. As I receive it in the name of Jesus. Is it healing of the body? Is it deliverance from bondage? Be delivered in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be delivered in Jesus' name. I don't know, because as I'm praying, I know you are mentioning what the doctors have said. Because I can see doctors' reports before my eyes. What is the report of man? If God is with us, who can be against us? I cancel that doctor report in the name of Jesus. I cancel that sack letter in the name of Jesus. Be cancelled in the name of Jesus. I cancel Information into your life in the name of Jesus. Be cancelled in the name of Jesus Christ. What is it that you don't like to see in your life? Challenge, weakness, I command it out of your life in Jesus' name. Lord, O Lord, remember me in your favor and visit me with your salvation. I command that bondage to break. You cannot see with your eyes. Begin to see in the name of Jesus. Begin to see in the name of Jesus. That organ, is it kidney? Is it liver? Is it lungs? Be opened in Jesus' name. Be made whole in Jesus Christ's name. Father, I command that womb in Jesus' name. The Lord has remembered you. As God remembered Anna, the Lord has remembered you today. You will be a mother of many children. As God remembered the children of Israel and rescued them from Egypt, you are rescued in the name of Jesus. As the Lord healed the man who stayed in the pool for 38 years, be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. As the Lord broke chains of Paul and Silas when they were in prison, I command your chains to break in Jesus' name. Be broken in the name of Jesus Christ. Your chains are broken. Your chains are breaking. Your chains are breaking in the name of Jesus. The spirit of limitation. You want to grow, you want to go, you want to become this, but it's not happening. Be free in the name of Jesus. In Jesus Christ's name. The demons causing you sleepless nights, I command them out in Jesus' name. I say, out in the name of Jesus. Out of their life, out of their family, out of this relationship, in Jesus' name. What is not of God? Maybe in your family, in your relationship, in your career, in your ministry, in your life, I uproot it. Matthew 15:13. I uproot it in the name of Jesus. Your dreams will come true. Genesis 13:15. The far you have been seeing, I give to you in the name of Jesus. I give to you in the name of Jesus. Receive it. Take it. Take it. Take it. In Jesus' name. I say the far you have been seeing yourself. You have been seeing yourself a big man, a big woman. You have been seeing yourself. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. I say, yes, you can be the next billionaire. You can be that big businessman. You can be that person you are dreaming. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus Christ. To the glory of God. Amen. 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 Right now, there's a message for you from heaven. The Lord said, you will see what God has done. And not only you, your neighbors will see what the Lord has done to you, and they will praise God. You can't make anything. You are finished. I want to say, God has not finished with you. Men may have finished with you, but God has not finished with you. It is your time now. Receive God's salvation in Jesus' name. Receive God's salvation in Jesus' name. To the glory of God in Jesus' name. Amen. People of God, wherever you are, please take this message personal and say, I am blessed in Jesus' name. I am healed in Jesus' name. I am delivered in Jesus' name. I am a new person in Jesus' name. And from today, you will send your testimony because the Lord has done it. One more message for you. The far you could not go before, now you will reach there. In Jesus' name.
Remember to share your testimony, because I know God has done it for your life. Those of you who want to give your life to Jesus, pray this prayer after me. Say, Lord Jesus, I give my heart to you, Lord. Save me. I give my heart to you from today. Save me, Lord, and use me. In Jesus' name, amen. You are a child of God from today. Rise up, stand still in His word. You will see the salvation of God. And this is a prophetic message to you, people of God. Even yourself, you will see what the Lord has done. Thank you, Lord. People of God, you will be able to call people. Come, come and see. The Lord has healed me. Come and see. The Lord has delivered me. Come and see. The Lord has enabled me to build that house. The Lord has enabled me to raise some business, to raise some relationship. Come and see. Come and see. You begin to call people to come and see what the Lord has done in Jesus' name. Before, people used to see shame in you. But I prophesy from today, they will see the glory of God. They will see the glory of God in Jesus' name. Take it, belongs to you. You know, there are times and seasons. And when God's time comes, no one can stop God's time. It is your time to be blessed. It is your time to rejoice. It is your time to call them and tell them, come and see, the Lord has healed me. I can walk. Come and see, the Lord has healed. I can hear. I can see. Receive it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Amen. So, you were sick before. You could not walk. Rise up and begin to walk. Even if you are in the hospital, rise up, begin to exercise yourself. You are free now. You can walk. You can hear. You can see. Because the message is coming to your phone. Somebody is about to deliver the message that yes, the Lord has done it. Come and see the Lord is good. Come and see the Lord is good. There is nothing he cannot do. Come and see the Lord is good. Okay, give us the song. I'm prophesying to you, my viewer. From today, you will call people to see God's salvation in your life. Only these two things. Position yourself and stand still. Don't waver. You will see God. You will see God. Hallelujah. If you believe that's your message, say amen. Come on, shout and bless. Jesus' name. That is my prophetic message for you. Position yourself. Stand still, and you will see the salvation of God. You will not need to fight. You will not need to defend yourself. You will not need to explain yourself. But you will see what the Lord is going to do. Thank you so much, people of God. As you have followed this message, I believe you have a testimony. You have a testimony. And may the Lord bless you. May the Lord strengthen you. May the Lord keep you. May the Lord be with you all the days until we meet again. In Jesus' name. Thank you so much. God bless you.
Like the force of prayer. That particular prayer that the man of God has made, it is all over in the atmosphere. Actually, as a matter of fact, all over the world. Just connect by faith, and I want to tell you that your life will never be the same again. Remember, viewers of this particular program, How God Did It For Me, the things of God are gotten by faith.
Connect to this particular program by faith. You will see a great turnaround in the name of Jesus. Kindly continue, like this program, share, comment, and tell us how God is doing in your life. You become a blessing to yourself and a blessing to all over the nations of the world in the name of Jesus Christ.
Indeed, keep watching How God Did It For Me, only on
On Ebenezer TV.
It is well. God bless you. We live in faith.
Amen.
We hope to meet you Same time, same place, In faith.
Amen. Amen. Amen.
It is well.
It is well.